Ni shamba la eka 3 unavuna nusu kiroba. Kia Mungu, kijiji hiki. Sijui nimsaidie yule. Wewe choo choo. Msinege msukule.
Kijiji chetu.
Nyinyi wachawi msinege msukule. Mimi nina matatizo mengi sana.
Pasua ndoo. Unadhani kwamba ni mwenye kitambi, mwenye mvi ana elimu? Sio. Hiki ndo kijiji chetu. Uchawi na wanga ni kawaida hapa masika, pale kiangazi, mikono inafua, kiwiliwili kinaoga. Sio jambo la kushtuka hilo mjomba.
We mpiga debe au mbona sauti yako nzito hivyo?
Na unavyozidi kubwabwaja, huyo bwana mkubwa akikuona itakuwa mbengele mbengele mbangala mbangala mjomba.
Sawa. Sasa naomba nikuulize swali. Wewe huyu ndugu yako au? Kwa sababu ujue nashindwa kukuelewa. Mimi namuona yule jamaa anampeleka yule msukule sijui ndo nani yule chooni. Alafu mwembamba, sura yake nyeusi, afana sura mbaya kama sura yako. Yaani kama familia moja nyinyi. Ndugu yako nakuuliza?
Hapo unanitusi. Sio ndugu yangu, mimi ni mpita njia. Lakini hii nyumba naijua A to Z. Na huyo uliyemuona hapo ni msukule mmoja tu. Kuna makumi, kuna mamia, mpaka kuna maelfu humo ndani. Mjomba. Achana na hiyo mishe. Jikatae askari wangu. Itakuwa cheche chele ya chele. Ninapokuambia.
Inakuwaje? Mko kwenye maya yangu alafu mnanipigia makelele.
Watu wanaamini ushirikina kuliko ibada. Mgeni ukija uwe na nidhamu, damu utamwagwa.
Lakini mjomba, tangu tuko njiani nakwambia subiri nikueleze, hutaki kunielewa. Mimi kwa kweli siko radhi kurudi tena hapa, kwa sababu tulikuja hapa kwa lengo la kuomba msaada wa hifadhi. Lakini sasa imekuwa sio kuomba msaada, bali imekuwa ni shuruti, tunalazimishwa tena kurudi hapa hapa.
Mjomba, kipi ambacho hujakielewa? Tumeshaambiwa turudi hapa. Tambua kila meli ina uzani wake. Kuna meli inayobeba makontena 1000 na kuna meli inayobeba makontena 3000. Sasa basi, huyu mtu unayemuona sio mtu mzuri kwa hapa kijijini. Anaogopeka kijiji kizima hiki. Usione tunafanya hii shuruti ya kurudi hapa na kumsikiliza. Nina akili na niko timamu mjomba.
Unavyosema hivyo nashindwa kuelewa. Kwani huyu mtu ni nani hasa? Maana mimi nimekuja kipindi kile kumuuguza mama, mbona sikuwa namfahamu huyu mtu? Nakumbuka walikuja waganga kwa ajili ya kutoa mapembe na mashetani katika kila nyumba, na kwako walikuta wewe unafuga majini mjomba. Sasa isije ikawa umerudi kwenye yale mambo yako ambayo tulikusisitiza si vitu vizuri.
Mjomba, ishia hapo hapo kwenye kauli yako. Tena uishie hapo hapo. Naomba tuingie ndani.
Lakini mjomba,
tuingie ndani.
Oya, mbio za sakafuni uishie ukingoni, tusifatane fatane tena mjomba. Kacheza unapochezaga, mimi nikacheze ninapocheza. Mjomba.
Sina pa kwenda kucheza mimi. Yaani sina mji wangu. Huo mji wangu una mauzauza. Yaani kuonana na wewe kwenye matatizo ni kama msaada. Yaani hapa nikasema nitakimbia na wewe kila utapokwenda, ndio maana unakuta mimi niko nyuma yako. Tunasema huyu mpaka atafika nyumbani kwake na mimi nitaenda kuomba hapo nilale. Ukweli usiojificha kakaangu. Mimi mke wangu ana mauzauza. Mke wangu mara alifariki usiku, asubuhi kaamka, hajakufa tena, mara kazaa mtoto na miezi 3, mara ananyosha uji, yani mateso mateso, nikasema nyumbani kwangu napakimbia. Lakini mpaka hivi ninavyozungumza nyumbani sijarudi na siku ya tatu. Kwa hiyo basi sitaki kurudi kwa sababu naona kuna mauza mauza, naona kama kuna uchawi uchawi ndani yake. Naomba basi tufike nyumbani kwako, ikiwezekana unipe hifadhi hata ndani ya siku 5 siku 4, alafu baada ya hapo mimi nitafanyaje? Nitaondoka.
Sawa, hiyo imeisha hiyo. Unajua kiuni au sio bwana, hakunaga majini yoyote yanaingia magetoni kwa masela, kwa sababu sisi tunakula sana kaya. Kuna kimfupa kidogo kidogo nimekeka juu pale. Unajua cha mnyama gani?
Mpaka nione za nikaujua, au inawezekana ukawa mfupa wa Amina Chifupa huo. Au basi twende nikauone.
Basi twenzetu kicha wangu.
Chiziboti. Hapo umefika, hapa ndo mtaani kwangu saa.
Ah, hapa ndo kwako.
Hapa ndo Mboya, afu mimi naishi mwenyewe kisela tu mjomba, si unajua.
Baridi, baridi mwanangu.
Sema usiniige sauti kicha wangu, mimi sijapenda usio bwana.
Ah, kumbe sauti hiyo hujapenda hiyo. Mimi nikaja unaigizishia mwenyewe tu. Kumbe ndo maisha yako ndo sauti kama vile unapiga debe.
Mimi sijapenda umboi, tusongee sana. Karibu ndani.
Ah, sawa blaza.
Hatupendani, kurogana hadharani, hatuishi kwa amani, kila kitu tafarani. Oh, oh. Ukila mchele tu hautoboi, hautoboi. Ukijifanya kimbelembele hautoboi, hautoboi. Watu wanaamini.
Basi sawa Mwamilo, nimekuelewa. Mguu mmoja wa shingo timba hapa. Sawa.
Oya, samahani kidogo. Unajua nimefika muda kidogo, lakini naona katika kipengele cha hapa kama umekuwa mzito mzito, ushaelewa? Yaani masuala ya kupika ugali na nini, naona mwenzangu umekuwa kimya. Halafu unaongea na demu wako, yani muda wote unaongea na demu. Mimi ni mshikaji wako na kama ushaniambia utanisaidia basi hebu kunisaidia, sio kwamba tu kuniweka tu hapa nikakaa, au sio bwana? Kunisaidia hadi kula. Sijakula mimi mwanangu, na puyanga tunazurura tu mwenzangu.
Yaani nilitegemea we mjomba utakuwa mkazo. Sawa. Yaani hapa hakuna kula wanaume, si nasemaga kwamba ni utumbo wa chuma. Kula kula mbalamba kushiba imani, mjomba.
Ah, kwangu sio kula kulambalamba. Eti kushiba imani kula kulambalamba. Mimi nakula kweli, ndio maana na tumbo ilikaa bi ndogo. Nakula kweli blaza.
Unajua unachukulia poa. Unajua thamani ya mchele ni bei gani? Thamani ya unga ni bei gani? Siku hizi kila kitu kipo juu mjomba, sawa. Yaani hapo unachotakiwa kufanya mjomba, kuna demu wangu anakuja hapa na mapenzi yangu mimi MC Machete Kimbaumbau ni mapenzi asili. Sitaki aje hapa kukute mjomba, akiniuliza huyu ni nani nitajibu wewe ni nani. Kwa utafuta pa kwenda askari wangu.
Sasa kwa nini? Mimi nimechoka. Wewe unakuwa tupo tunakimbizana kimbizana kule. Na sio kukimbizana tu. Mimi mwenzako nalala mchongoma kila siku. Afadhali nimefika hapa kwako. Nipumzike kwa amani basi.
Gege. Kuna muda nilipita pale kwa kina Bazuka, kuna mazingira niliyaona sikuyaelewa.
Mazingira? Mazingira gani?
Yaani anaonekana kwamba anapata shida kwa wakati huu. Kwa vile wewe mtoto wa kiume mwenzio, unajaribu kumsaidia, anahitaji msaada wako.
Kutokana na sijaonana na Bazuka muda mrefu kutokana na mazingira yangu ya shamba. Na sijui ni mazingira gani anamtokea kwa sasa hivi au anapitia hali gani. Ila nitajaribu kupita baadaye nimuone.
Jaribu kupita kwa sababu sio poa. Unaweza ukajua jinsi gani ya kumsaidia. Mimi nimeshindwa kumsaidia. Lakini kuna mazingira aliyoyaona anahitaji msaada.
Ah, poa, baadaye.
Wewe una vyumba viwili. Chumba chako iki huku na huku umeniambia mimi nitakapofikia mgeni nitalala huku, si ndio? Sasa kwa nini brother usiniambie mimi nikapumzika tu huku, mtu wako akija apite hapa mimi nione wala nini wala siongei humo ndani, nakaa kimya kimya. Unaingia naye huko unafanya mambo yako, alafu akiondoka, lakini uhakikishe kwamba akija mwambie asonge na ugali.
Unaweza vipi kulala chumba hichi? Oya, demu wangu mimi kelele sauti. Ndio maana natumia kiredio cha Bluetooth. Mjomba.
Kwa hiyo kumbe anapiga mikelele mpaka unatumia kiredio cha Bluetooth. Ah. Lakini nikushauri kitu. Kuna wakati mwingine redio ya Bluetooth inakuwa inaishaga chaji. Uwe una tabia ya kumbana na mdomo. Pote ile ambaye hata kama akiwa anakorofoka, wewe unaangalia ya kwako yanaendaje? Sawa eh?
Hivyo mjomba, una akili kweli wewe? Au una undugu na Israeli? Unataka nichukue mkono wangu ni mzibi? Tazama huu mkono ulivyokuwa unasugusi, nitamchubua sura.
Mimi naenda. Lakini nipo. Usome nifukuza kijanja labda nimekukela. Kama nanuka jasho niambie, kwa sababu mimi zako mimi sijaoga. Umeelewa vizuri? Kama nakukera kwa mfumo huo pia uniambie, lakini bado nahitaji msaada wako kakaangu.
Basi baridi kicha wangu, wewe zunguka zunguka mishale nini? Timba hapa kicha wangu.
Sawa brother.
Oya Mamelo, uwanja mweupe uwapo unasubiria wachezaji, tulifalia ameshafika. Sawa, mguu wa shingo timba hapa.
Mama, tokea asubuhi unasisitizia nikamwite Chumvi Nyingi. Kwani Chumvi Nyingi kakukosea nini? Vijana hapo sija ukawaadhibu mamangu na kujua. Hasira zako ukikasirika unachukua maamuzi hapo hapo. Na kama Chumvi Nyingi pia kakukosea, niambie alichokukosea ili nikamueleze ajirekebishe. Lakini usije ukatumia uwezo wako vibaya mamangu, na kujua vizuri tu.
Hilo ninalomuitia Chumvi Nyingi upasi kulifahamu mwanangu. Wewe fanya kama nilivyokuagiza. Nenda kamuite Chumvi.
Sawa.
Sina budi. Inabidi nimwambie ukweli Chumvi Nyingi.
MC, kila siku nakwambia uje nyumbani, kule kwangu mimi kumejificha. Ona kulivyokuwa wazi hivi na ulisema mahusiano yetu ya asili. Mambo gani sasa haya?
Nisikilize Mamelo.
Ha? Jamani. Usishogake dada huyu. Wanawake wana huruma. Ah. Ningekuwa mimi ndo demu, haki ya Mungu. Yule kaka hata angenitongozaje nisingemkubalia. Kwa sura kana rudi nyuma kwenye njia ya reli, angalia sura ile kama reli inarudi nyuma train.
Wajomba zako jao tu. Nisije nikaenda kuozeshwa ndoa ya muajala na mimi mwenyewe bado sijajipanga kuoa. Wewe pita ndani tu ya discuss huko.
Anaingia na ndege tu, anaingia na ndege. Oya, oya. Kumbe mwanamke ndio huyo. Huyo namjua.
Semeni. Mwenzako leki. Yaani ule ni ungwana kweli. Mtu anakufuata kwenye mawindo anakuambia, mjomba achana mke wangu. Mimi jamani mniache. Kama ulikula 20,000 yangu, japo 20,000 ile ilikuwa ya moto. Sawa, mwenzako nimesema mfumi dai. Chukua ile 20,000 ondoka nayo. Lakini kwa sasa hivi mwenzako mimi na wewe mapenzi yamkwisha. Unielewa?
Hivi Nyau, unachoongea kinatoka akilini mwako kweli? Eh? Kwa hiyo ulikuwa unamaanisha ulikuwa unataka tu nifunue nione ndani alafu niache. Si ndivyo?
Ah, sio kukuchezea kukuacha. Na kuzungumza kuchezea hapo unanichosha, tumechezeana. Tumchezeana japo 20,000 yangu umekula kuchezeana, tumechezeana. Yote hii. Mimi niseme kwamba inatosha. Yule bwana nimembishia tu kule porini, nimwambia bwana mimi sitoki na mke wako, lakini roho yangu ilikuwa inaenda hivi mbio mbio, sitaki mwanza mwili huu wa mapenzi huu. Nimeuingiza na kwenye kupiga ndege inatosha. Sijizoea kupigwa.
Kwa hiyo Nyau, mpenzi wangu unataka mimi nifanyeje? Mimi sitaki penzi letu livurugike.
Ufanyaje? Yaani nachotaka yule bwana, kama unanipenda kweli mimi, yule bwana mfanyie vituko. Unafahamu vituko? Mnyime nyumba ndio vituko vyenyewe vya kwenye ndoa ile. Yaani yule mnyime. Siku mbili tatu wiki nenda naye mpaka mwezi, yule atakuacha.
Huyo ni shoga yake dada. Umeelewa eh? Labda tu nikupe pongezi, umejua kuchagua. Nilikuwa nimekaa pale napiga chabu na kuchungulia. Je, unaniambia niondoke na penzi lako la siri? Huyo demu atakuwa ni demu sura yake ipo kama kokwa au kama korosho ile inaitwa dunge. Eh? Lakini kumbe kipotabu mweupe haki ya Mungu. Unajua kuchagua kaka.
Kwanza nimejisikia faraja sana kumsifia mwanamke wangu kwamba ni mzuri. Kiuni nuna msela bubu, tupia kule.
Sawa. Ila mimi nakuomba kitu kimoja babangu. Nataka tu stili picha. Picha mnato, umeelewa? Nikipata tu ile basi ile. Lakini pia huyo ni shoga yake dada yangu, haina shida. Wewe utabaki kwa shemeji yangu na usiniite mjomba tena, niite shemeji, shemeji. Nasimama na mimi sasa, sio kama nakuomba. Na haki ya kupewa msaada na shemeji yangu.
Muda wa kupiga deo. Nataka nimuone shoga yake dada, je fundi? Nitahangaika lakini sioni vizuri. Naona vichwa vyao. Akikuacha tu ndo unakuja kwangu mimi sasa tunakuwa full. Tunakuwa tu ni relax, tuna ndege wetu mmoja huyu. Hapo sasa ndio njia hii nzuri. La sivyo mimi hapana, hatutuwezi kukuwa ni mapenzi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Ah, unielewa? Sawa. Ni sawa, umenielewa? Mimi nimekuelewa. Lakini japokuwa tupo kwenye masuala ya kuiba, unibusu kidogo. Nibusu.
Au bwana, unajua nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda mimi pia. Ndege fumba macho, kuona mambo ya utu uzima. Ah, nibusu hapo nimechomfumba macho. Hai, wa nyumbani mwenzako. Atakuja kunichenjia yule bwana. Mjomba. Umeweza kuishi na mwanaume namna ile?
Haya, baadaye basi.
Haya. Utaumbea wewe. Yaani mtu ananibusu na wewe macho hivi. Kielele chako. Wenzako wote wamesharudi nyumbani, wewe uko mtaani saa 12. Kwichu kwichu ni mkudogo. Yaani wewe tunaishi pa nyumbani mpaka utakapokufa. Hakuna kula, hakuna kunywa maji. Umeona na nyau.
Wenda Mungu kaficha sura, ndo maana riziki hatupati. Kijiji chetu tunapambana kuisaka furaha kama ndege kuikwepa manati. Nina mengi majuto, natamani kuyaeleze, yanaonifika mazito, japo siwezi kwepa kifo, maana nimeandikiwa kwa Mungu ndo hitimisho. Huku kwetu wema si mtaji, ubaya ndo mezaga, hasa ukiwa mwitaji watakugaragaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa. Ayo, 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 ayo. Kijiji chetu. Hakuna dogo huku, unaweza achwa mchana kweupe, akuishwi zogo huku, yani mwanaume anakuwa mwanamke, kisa mali tunauana, ukifika mbali tunarogana, wabaya ndo marafiki na tunajuana, ila ndo tunashindwa saidiana. Kijiji chetu huku chawe ndo dini. Kijiji chetu ukipenda pendo utakuja pendwa na jini. Kijiji chetu